Very good morning to you, and this is Magdalene Wanjiku katika Gumzo Mtandaoni, and the rest can introduce themselves.
My name is Emmanuel Terer. Your hair is lovely, but hii inaitwa nakshi kwa Kiswahili inameremeta. Magdalene, you're looking great.
Thank you.
Nipatie change ya 500.
My, acha ni cut short.
Ngoja kidogo. Okay.
My name is Canel Jill.
Okay.
Eish, Kanel.
Thank you.
Jill, you change your name.
No, my name is normally Canel Jill Otago.
No, you...
I'm a Luo, by the way. I must have that Canel stuff.
Oh yes, last time I had someone call Advice Lunga, eh?
Mundalo.
Mona, well, how can you call advice? Your child namuita advice.
All right, I'm Corazon Savannah, and today I represent every woman who loves to cook.
Eh, okay.
Ooh, hey, all right.
Mm-hmm. Oh, yes.
All right.
I'm the only one, my dear friends. If you see me suffering, kindly call in.
Lakini let
But I think I'll cross over.
Say something.
me comment on your name.
Oh.
Sijui mbona wazazi wa Kikuyu tafadhali. Mbona hamtupeangi majina kama hiyo?
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Kanel.
Kwa sababu.
Can I tell you?
Sisi ni Mary, Magdalene, Lucy.
Can I tell you why?
Can I tell you something you didn't know, Terer?
Because okay.
Canel is my grandmother's name. My late grandmother, may her soul
Sikia, ni shosho yake alikuwa
Unaona?
rest in peace.
anaitwa hivyo.
Imagine.
Shosho.
Ya 1990, 1919. Alizaliwa 1901.
Na nyinyi wa Kikuyu parents ni Margaret.
Yeah.
Shosho yangu ni Margaret.
Wanjiku.
I have a reason as to why wanakuitanga hivyo. Mwampelekea Mkikuyu chipo alafu aongeza maji. With soup. That is how they behave. Hivyo ndio majina hutoka.
Hiyo ni ya wakale, hapana. Hiyo nimekataa.
All right, I have something for you guys today.
Okay.
I know Magdalene wants to delve into the world of Gumzo Mitandaoni, but International Women's Day is actually coming up so fast. And our viewer today has a chance during this segment, before we begin cooking, to win a Jikokoa.
Nice.
All right. Let me just throw it as a blanket question. Do you guys have a woman who's inspired you or supported you so much, and especially this year?
Mi naweza sema tu mama.
Same.
Mamangu mzazi.
My mother.
All right.
Mamangu mzazi last year ilikuwa landlady wangu.
Sababu ulisota.
Last year ilikuwa landlady.
There's nothing so beautiful like when my mom calls and says, nimesota. It feels so beautiful, like I know mom anajua mtoto wangu pekee ndo nampigia anitumie do.
Kumwambia.
That alone feels good. And then there is this meme niliona juzi.
I think sijafika hapo.
Ngoja. Meme niliona juzi imeandikwa, in case I'm below your standards, this is how nililelewa. Na kwa hiyo picha utaona mama ameotama anapuliza moto wake.
Yeah.
So mom, man,
Big up.
Yeah.
unahitaji jikokoa.
Joe.
Hii tuachane kulia hii.
Yeah, me, my mother, definitely. I mean, she's gone to ages.
All right.
Ni mama tu.
Yeah, definitely.
Mama huenda mwisho, mwisho, mwisho to do something for her child.
Okay.
He's your heart child.
So, if you know that woman out there who has supported you so much this year, that one woman who has supported you big time during this segment, do tell us who that woman is, but you have to tag her if it's possible, and then begin with hashtag TV47, hashtag TV47, and the name of the woman who supported you so much this year. And do answer this through 22047, our SMS line, or our TV47 KE or Kenya on Facebook and Twitter. Tutasoma hapa hewani, kisha utakujia jiko kwa yako. Na mnajua kwa sababu gani?
Tunaruhusiwa si pia kuparticipate.
Yeah.
And before we continue, I have a question on their behalf. Do you write what they've done to you in particular? Hapo, as you tag them?
That's a choice now.
Oh.
That's a choice. Kama unaweza by the better.
The better to share your
Lakini
Those time.
stories, yeah?
to share your story inaweza kuwa poa sana.
Unajua kuna siku moja nimetoka shuleni primary, inanyesha.
Haya.
Then kufika home mama anasema tuoge. Tuseme, mom, wache kutusumbua, tulioga kwa mvua. Sasa hiyo wachana na sisi tunaenda kulala.
Hi, speaking of cleanliness, you should dress well, comb, shave your hair, and smell nice. Do you know why? You're broke and you're not mad. Chagua moja.
Ngoja, ngoja, ngoja. Rudia, rudia hiyo statement, rudia.
You should dress well, comb, shave your hair, and smell nice. Why? Because you're broke and not mad.
But you're not mad.
Listen to me. Kama kuna ushenzi inatokeanga na napenda sana, ni wakati umesota.
Hapa kushinda,
Ndevu, ndevu, unaona ndevu? Ndevu hii inameanga mpaka unajiuliza, ndevu si ukae, sina kitu. Tafadhali, how will I comb my hair, look nice when in real sense ndevu inaniaibisha?
Relax, sina kitu.
si unajiambia tu ni no shave November.
Ah, thank you. Thank you for the support.
Yeah.
Na kama si November?
Na
Mikono.
Na kama ni September?
unageta kama si November unasema yako imefika mapema.
Introduce March.
Kwa sababu ulikuwa unajua utasoma hii meme kwa kuja na hii dress.
Ala. Cindy, I'm not mad. I might be broke, but I'm not mad.
But not mad.
Okay.
Mi si mwenda wazimu. But hey, lakini kusota pia inakufanyanga uende kufanana na wao kidogo.
And then it's
There is a way. Kwa sababu unapata hakuna maji, hakuna stima.
Matoken ziko tu tu.
Ama kuna maji na hakuna stima lakini hauna pesa ya kulipa maji au stima.
Hiyo yote iko. Alafu kuna kitu ingine unaweza calculate 2000 iko kwa account mpaka unapiga story wenyewe kwa barabara. Because unaanza kununua nyumba Runda na in real sense ni kichwa inafanya kazi hauna kitu, and then you're getting married to a beautiful lady from a rich family kwa kichwa tu yenye haifanyi.
Kwa akili tu. Lakini in reality hauwezi hadi mnusa.
Oh.
Hawezi mpaka unaongea peke yako.
But when you're done with all that, you're actually mad. Hujapiga pasi,
Ehe.
Ni ukweli.
hujaoga juu huna maji, unaongea peke yako juu unapanga kununua nyumba na 2K, you're mad. Actually,
Then stupid.
Usha chizi by the way.
you're broke and mad at the same time.
Ukaweza tembea tu kwa barabara alafu you're walking alongside somebody who is really mad. Wataona kama mna converse.
Ni kama yule hakuna tofauti kati yako na mtu ambaye ameenda kuoga mtoni, then mtu mwenda wazimu akuja achukue nguo yake na amfukuze.
True story.
There is no difference. Mnafanana in a serious note.
But lazima nikufukuze. I mean, how will I get out of there? Umetoroka na nguo yangu. Hata kama wewe ni mwenda wazimu.
So who will be mwenda wazimu?
I'm not mad. Nikitembea uchi mimi ndo nitaonekana mwenda wazimu.
I want you to imagine me, Emmanuel Terer, of all the people that you see on telly, that niende kuoga. Unajua mtoni wa kwetu ni tamu, ngoja.
Wow.
Umeoga and then kidogo ulikuwa umeacha nguo kwa mlima. Kutani hivi mwenda wazimu anakimbia nayo. Just imagine me running. Imagine me. Imagine me.
Why are you whipping your fingers?
It's
Me,
Kengele.
me.
I
Kengele.
It is me.
don't even want to get to that conversation.
Bell.
Like, are you seeing like I'm running then?
Hapana. Hapo sasa hata tuende sasa kwa story ya dating.
Wait. Sina nguo but I'm running.
Mtu kama huyo, una imagine siku zenye you are single, hakuna mtu anakujuanga hadi jina.
Eh, manze.
Nobody knows you except mamako, babako, colleagues.
Except your mom and your family.
But useme tu hivi, I'm dating.
Not everyone.
Terer ndio anaanzaga kuona venye umekuwa mrembo, sijui nini, watu wanaja tu hivi kwa inbox.
Everyone is in your inbox.
What really happens at that stage?
Hii ni kunyamaza kwa sababu ya kitu kimoja. One day nikiwa chuo. So there's this lady, sijui nitasema jina, niseme jina lake hewani. Niseme?
Se toboa iko nini?
Kwani it's a free world.
Siwezi hata nitafuta.
Peer pressure.
So that lady, I really had a crush on her. Unaona ile unakuwa na crush na yeye. Then nikafanya advance kidogo, akakataa. And I said, "Sikia, it's okay. Acha nitulie." Then nikakatiana. Akawachwa, akanitaka. Mungu, Mungu, Mungu naishi mbinguni. Turudishe hiyo place. It was a beautiful scenario. Unajua akutake na unakataa hata wewe. That's the sweetest, inashinda sukari.
By the way, wanaume mbona siku hizi mnachezanga hard to get?
Eh, by the siku hizi wanajifanya wamepanda bei.
Oh, tuko ngapi? Saa hii tuko ngapi?
Eh?
Eh?
We are less 500,000.
Mm?
Buda, kwanza hata hii ameoa. Corazon jana tumekuwa naye tulikuwa tunasema kitu kimoja that married men have this thing. Mnafukuzwa sana na madem. Madem wawataka sana kwa sababu wanajua huyu atani piga kinyanduzi then haezi kaa na mimi for ameniacha.
I have a solution.
Ehe.
I have a solution. So unajua venye wasichana wanapenda kupika, and there's a high chance that ukipika moshi inakushika, especially if you like boiling things or roasting things, nini, mabarbecue and all that. And then unaacha kukaa kama nani, kama Magdalene, juu sasa rangi inaanza kubadilika and all that. Because I said today me I'm representing women who love how to cook. Tafuta jiko koa. So when you cook, you don't have smoke all over you.
You know,
And then that means hawatakuringia. Today me I'm just going to be a cooking woman.
So because uko na jikokoa hautaki to play hard.
Just do jiko koa. Yeah, you know. No, you won't play hard because sitakuwa smoky.
Buda, utakula hiyo jikokoa.
I'll be cooking nice food and I'm not smoky.
eh, eh. And it'll be still fresh.
Yes.
Other things ambayo inachangia sana tuwepe madem by the
Anyway.
Na mtu asweat.
way ni harufu.
Na mtu wa sweat, by the way, because it's clean energy.
Ni harufu. Unaona dem ambaye kuna sura mzuri then kwa sababu alikaa kwa moshi, buda siwezi kukatia.
Hey, bro, na hiyo chakula venye utaishambulia.
We. Moshi na anakupikia. Are you for real?
Ebu.
Mm.
So, tukiongea kuhusu weight and kuchange rangi na nini.
Eh.
Huyu manzi anasema ati she lost 80 kgs. Here is the before and after.
Wow.
Wacha tuone nini.
Wow.
Wacha tuone.
Oh my God.
80 kilos, yes, the before and after.
Ndio hizo amelose.
What's happening?
The boyfriend is the 80 kilos.
How long? How long?
So
Chali yake ndio 80 kilograms.
Aliwacha, alikuwa anamsumbua na matatizo. So
It's a guy that left.
Wow.
Si ndio?
Na baadaye I'm so sure watu wengi watashikanisha hiyo story.
Watu kama Corazon hajaload. Eh?
let me repeat.
The man was already 80 kilograms.
Let me repeat. Let me repeat. Mwanaume shida anakuletea ni 90%. But atatumia hiyo 10% arekebishe ile ushenzi alikufanyia na utakubali.
Eh, tutashinda hapo.
Please. Sasa 90, already umesema 90.
Ushasema 90, nimechoka.
But 10 nitatumia 10 kukudanganya.
You are allowed.
Ah, we shinda.
80 kg ni mingi.
Tumia hiyo 10 kutafuta kengine umpe stress ya hiyo 90.
But why do you people see us as kilos yenye ni nyingi?
You are kilos.
Because your kilos, you're stressful.
Ni kilogram kila saa.
80 is such a kilo.
I don't want to get vulgar, but
Enyewe huo dem amenibamba. 80 kilos and she's so
I don't want to get
Kwa
okay.
vulgar.
I want you to try getting vulgar so we can see. I mean, just how far.
watu ambao wanatengeneza Arimis, endeleeni kwa sababu this is where we are shifting.
Oh my God, he did it on your behalf.
If you seeing us as kilograms, we are heavy, we are shifting to Arimis. What is wrong with that? We are buying Wi-Fi and Arimis.
Oh my God.
Shinda hapo, ndio maana nyinyi na ng'ombe same WhatsApp group. Same WhatsApp group.
Kwani kichwa yangu ndogo hivi nakaa ng'ombe?
Oh my God. Arimis and cows. Jesus Christ, you guys are insane. All right.
Eh, lakini mimi, let me tell you, there's nothing that pisses me off kama kwenda kwa government offices.
Hai, hiyo kitu ni ushenzi. Wacha sasa niongee machua hapo.
Ah.
This is the list that you should have when you're going to a government office.
List hiyo ni kitu unafaa kuwa na.
Yes, you carry your earphones, eat before you leave home, buy enough internet bundles, make sure your phone is at full charge, find a place to sit as soon as you're told to wait.
Two ways and
Pray for patience because government officials will test it all.
I went to add mine.
and then add yours.
Add yours.
Nataka kuongeza yangu. What you need to do is be a Kalenjin. Slap that person.
Oh God.
Slap, because they will not attend to you. At the end of the day they will not. It will be saa 11 na utasikia ofisi inafungwa. Be ready, slap that person vizuri, enda nyumbani because you're wasting my time. You know I'm looking for a job. This is the tuko tu century gani? 21st.
Exactly.
21st century.
The reason why it is strange that you talk about slapping in the 21st century.
Yeah, it's beautiful.
Hata mimi ndio nashindwa.
That is a history.
Assuming it was a woman.
Terer, utapatana na msee mwenye alilala gym akaamkia gym na anangoja tu mtu mwenye
Utajionea.
The only thing that you're forgetting is all the receptionists.
ataflexia. Bro, utakuwa kiwete.
Na hakuna aibu mbaya kama kubebwa nje kwa
Ngoja, let me tell you what
Kwanza unashikiwa hapa kaa nini?
mgongo na security.
you people don't understand are the personal assistants kwa ofisi za government ni madem. Umeona na mani mwanaume.
Sasa unataka kwenda kuslap dem?
Lakini hiyo sasa si ni violence, Terer.
Unadhani mimi nikiwa hapo uanze kuninini kuniharass sitaita bodyguard? Au wase wanakuanga hapo wa security.
Okay, in short, hatutetei hao watu wa ofisi.
Kumbe hii harassment yako inakuwa impatient kwa
Aha.
Unajua unafanya tutetee watu wa
sababu unajua kuna
Si
ofisi,
jamaa wa gym.
kwa sababu najua kuna msee.
Terer. Unafanya tutetee watu wa ofisi na tunafaa kuwa tuna invoke.
Okay, let me leave that.
Yeah.
Now, coming back to it on a serious note, why do we have to beg for government office?
Imagine.
Unajua umeenda vile wanapuuzanga watu like umekaa.
Wao na watu wa M-Pesa.
Kwanza hao wenye wanakuanga hapo reception, nadhani job ni yao.
And then I love that something. I guess wanaenda training, they are going for a training.
Pua iko huku.
Hebu close up ya mapua ya Jill.
That is. Rudia, rudia, rudia.
Hebu fanya hivyo tu.
Huyu jamaa wa kamera alete hiki. The only thing that I want to tell you today is I don't know if they are going for any school kufanya facial expressions training.
Oh my God. Ni kweli.
Ah, umeona vile mpaka unasikia buda utahisi njaa, teremsha pole pole.
Ati unatakaje? What do you want?
No, you guys, in their defense, government offices really just mean public, right?
Ni kama unanuka vibaya hadi unanuka shonde. God forbid.
So imagine how many people they handle in a day.
Ah,
No,
No, Corazon.
usituambie.
I'm serious. So
Courtesy goes a long way.
No. You are given that job because they believe you have you've that.
just one sec. Just one second. Just one second. Another thing, government definitely doesn't pay like private sector.
Corazon, umelipwa ngapi?
Sindio? So just
Kuwatetea.
Ako na partnership.
Do you have a partnership with them, please?
put those two things together. Put those, no, put those two things together.
I have a very beautiful question.
But ninaweza imagine.
Imagine being in their shoes.
I would understand because watu pia, some of your colleagues also test your patience.
How many people do you deal with daily? Huh?
Sasa imagine like 100 people. Wewe unakuanga ticket number 102. Kumaanisha 101 people wanafaa kupitia hao tellers. 101 people with different personalities, 101 people with different patience levels.
So mnaniruka.
Kumaanisha hata mimi ningekuwa hapo, mapua yangu ingekuwa kama ya Jill.
Mapua yako ingekuwa hivyo. Because you're human.
Let me tell you one thing. Hata kama nini ifanyike, that is why you have the word public. It means you need to help us get what we want. If you're talking of the government and the private sector, if you check the research will show that 90% or even 100% tender Zinaingia kwa gava.
Let me tell you, Shere.
But in private tunatafuta nafasi. Why can't you treat us like the private sector?
Yeah, imagine. Na hata acha hivyo, wakati you are going to apply for that job as a secretary, as a receptionist, what do you write on your CV?
I am very humble.
What do you write on your CV? And what do you display? Exactly.
I am very humble. Unasikia, I'm very humble, hardworking, ready to receive guests.
I'm very humble. Imagine.
Man, leave me.
And then now when we come, your nose is, nadhani we are smelling those jiko, jiko, whatever.
My only one word for these people ambao wanafanya kazi katika ofisi za serikali, sisi ni watoto. I'm 21 by the way, Corazon is 19. So but we are telling you to please tusaidie tusikufe kuja kutafuta kazi.
Imagine.
Tafadhali tusikie. Ni treat tu kama mtoto wako kwa sababu najua hata wewe pia miaka yako na ujue
Mtupokee tu. Watoto wako pia wanatafuta kwingine kumbuka.
I have a solution.
miaka yao by the way haiko 19.
I have another solution.
Jiko.
No, just hold on.
Aki solution ya Corazon ya Jikokoa. Wacha tuisikize.
Leo eh.
Hold on. One of the issues maybe why they are not up in the air is because their pockets are empty, right? Jikokoa actually saves you.
Thank you. I love the Jiko Koa solution.
Hold on. It actually saves you. You use,
Wazee wa Jikokoa bana.
you use like less, like 40% of the makaa, the charcoal, it saves on charcoal.
So hiyo stress, na hiyo stress wanakuja nayo kwa ofisi wampigwa na moshi, tafadhali hiyo itaisha.
So you don't have to use so much. Achana nayo. Exactly. And so Magdalene, that is the reason today I'm giving your viewers a chance. You can win yourself a Jikokoa. Just tell us which woman has supported you so much this year and say hashtag TV47.
And mention her name.
When you find Corazon kwa barabara, when you don't know the name very well, call a Jiko Koa.
Jiko poa.
It can work.
All right.
Wow.
Okay, sasa huyu msee, si unakumbuka hiyo story ya chokora? Huyu msee anasema, "It's my pleasure to receive a special envoy from Germany and Republic of Ireland."
Ireland.
Thank you.
Oh, kuna R hapo?
Ndio hiyo.
Ooh, who paid a courtesy call to my office? Sasa huyu msee, which drugs is he
Hi. By the
Lakini yenyewe dreams are valid,
on?
I have one.
Which drugs is he on?
Niliona moja huko, lakini si kupenda kwetu. Unajua kina mama pia wamezeeka, si ndio? So this lady alikuwa anauliza barabara, akasema, akaambiwa ukifika mahali kuna M-Pesa useme vizuri. So kufika mahali kabla afike M-Pesa, akaona hii doli ya nguo. And then she was like, "Habari, natafuta M-Pesa." And then si tumekufa kuisha kwa sababu hajui kwamba hii ni doli. That is the same case huyo jamaa anafanya.
Dolly.
Yeye badala akae na wazungu, si achukue madoli, zungumza nao, survive. Lakini si Samantha by the way.
Lakini that is on another level.
Hapana, mi bangi ya Wakenya.
And he looks serious to me.
Ni stress.
Kenyans kuna venye. Hata kama we have different ways of relieving
Ni stress.
Relieving stress.
stress, hii yake.
Sasa utadu.
Labda huyo jamaa
Uko solo kwa shop yako morning hadi jioni, hakuna mtu anakuja kuuliza bei.
Hakuna mtu amebuy.
Utadu.
ako na hobby ya kukutana na wazungu.
No, nasikia watu wa Germany wako Kenya, so utadu.
Hobby yake ni kukutana na wazungu. So amejaribu haifanyiki, wacha nikutane na doli.
I mean, who does that? Unaboekaje tu kwa shop yako na uamue sasa acha ni pose.
Ni stress.
Utaweza pata hata huyu ni customer. Wewe unacheza, mbona mnadhani ni nini?
Hata maybe ni customer.
Ni depression.
Labda ni customer.
Ni depression.
Wewe si kabla muingie media kuna you have someone called role model, si ndio?
Yeah.
So kwa sababu ulikuwa unataka kupata role model, unajipata umemtafuta. So huyu bingwa naye ametafuta wazungu and the only thing ako nayo ni doli.
Siwezi chukua doli ya Sophie Ikenye. Nimtafute tu nimpate ama nikae hivyo. You know, I mean, oh my God.
Oh, you look like her by the way. The difference is ngoja kwanza.
Ona, hatutaki kukanyagwa na heels hapa.
The only difference that we have is we can't count.
All right.
We can't count.
Okay. Magdalene, I'm lost.
Ah, you are. You need to think.
Please pick me up.
Wow, lakini but it's still the same case kama leo nikiwa kwa matatu, there was a conversation going on about African dogs na zile mbwa za wazungu, ndio hizi tu kama huyu mtu. So walikuwa wanasema African dogs hawajui kitu kama matibabu, unajua with hao wazungu
Ni ukweli?
Oh, yes.
wanaekwa hadi kwa ambulance mbio, dogi ni msick.
Yesterday, by the way,
Ati, oh my God, my dog is coughing.
Like, oh my God, my wako hadi na majina, not dog, sijui saizi wanaitwa nani.
Oh yeah. Wacha tumuite.
Mackenzie, unaitwa Mackenzie, we're going for a doctor, and you're like, okay, who is Mackenzie? That's my dog.
My
Yeah? You're going for a doctor, and then this lady, Kenya, Kenya ni
wanapelekwa clinic.
Siba, siba.
toka hapo, alafu unasikia mnarushia mawe.
Siba.
Me and my brother, I'm so sorry, my late brother tulikuwa washenzi. So I don't know, the dogs walikuwa na jamiana. Acha niweke, walikuwa na shiriki ngono. So then Me and my brother, kwa sababu ya ushenzi, we didn't call that Mackenzie the dog. So we knew that huyo ni dogi, huyo ni mbwa. So tukangoja, unajua madogi, tukatafuta mti, unaona hapo katikati. Let's move to the other place by the way. Mbona mna
Magdalene.
So when you're single, people don't want you. But once you're dating, they want you left, right, up and down, high, low, in and out, pick and pay, salt and vinegar, Tom and Jerry, kick and bob, boboza, terms and conditions.
House pick and pay, salt and vinegar, Tom and Jerry.
Yani hadi watu wanaanza kuofa eti wanataka kuwa side piece yako.
Everything.
Nataka kuuliza Tom and Boboza ni nini?
Imagine. No?
Hata mimi sijui by the way. Lakini terms and conditions ndio sasa unaweza fikiria.
I have a question for all of you. Magdalene, wewe kabla uingie relationship ulikuwa unakatiwa?
Sina watu wa maana.
Okay, but ulipoingia relationship wakaanza.
Nilipo tu ingia hivi relationship, karibu kidogo kidogo Sani Uhunye anza kunitext.
Thank you.
Eh?
Thank you. Thank you.
That is what I'm meaning. Saizi uko kwa relationship, umeamua this is where I'm going, this is the person I'm gonna be with.
The weirdest part of it is, kabla niende kwa Jill, ni kwamba huyo mtu mwenye anakutaka kuna kitu anashindia tu mwenye uko naye.
Eh.
Kuna kitu tunamshindia. So Jill.
Sasa mimi wakati nilikuwa single, I was targeting a crush. Eh. Na sasa nimeanza kuingia kwa relationship, sasa ndio huyo anajipakua. And you know where my crush is? Fally Ipupa. Now he's all over.
Eh.
Sasa ndo anajua kuimba.
We are sorry, tukafunge hivyo. Sisi wenye tumeparara
Jill. Corazon.
So I
hatukrashi Fally Ipupa.
Now he's all over.
Sijainua kichwa tangu Fally Ipupa.
In Kenya. Kitambo hakuwa anakuja Kenya.
Corazon.
Hmm?
Yeah.
In short.
Okay. All right. I know someone who is being sought out right now. When you're in a relationship, definitely things, I don't know, sijui kama inakuwa shetani or what, but everything around you just, it's just temptation.
Temptation. Devil, it's the devil.
But something else happens. The girls love men who have money. Others love men who have talent. Others love men who have potential.
And handsome.
There is, well, handsome doesn't really count.
Ai, huwezi acha hiyo.
Yeah, nowadays.
Most of the time.
Utaleta.
Kwanza hao handsome hawananga, I'm sorry.
Ah, huwezi niweka nje na hiyo.
Ah,
Hawana.
Ai,
ah, ah, ah.
Most handsome.
It depends.
ngoja, ngoja malize statement yake.
It depends.
Okay.
Okay. Another gentleman who is now going to be a hot cake, if he's not a hot cake already, is Collins, the gentleman who drew Steve Harvey.
Ah.
Because he's now being sought. And guess what, guys? We actually had an interview with him, and we're going to be playing it in a few. I know that girls right now are actually on the lookout. I mean, Collins, I'm sorry. If you're not ready, be ready.
Yeah, he'll be definitely all over.
But I'm told as Mary is looking for that.
Okay.
Yeah.
I don't know.
But she has a point. There are women who are attracted to even authoritative men, like men in suits. Hawezi, like, hata kama ni guard, bado atamwangukia.
Thank you.
Kwa sababu he's in a suit. It's just a personality.
Si ati kama wewe.
Wanajeshi, si I'm coming there. Mimi nilikuwa nadhani nimefunga macho tayari nikidhani mimi, kumbe ni wanajeshi. So the men in suits, kwanza wale wasiri, kuna mtu anawinda mwanajeshi.
Uniform.
Hakuna siku atatafuta mtu kama mimi because anajua I really want to have this guy.
Let's just say uniform.
Corazon. You, I know, I don't know much about you, but I guess kuna siku nilisikia mtu unamwinda. Acha tu ni mazuri.
Anyway, but still on that topic. Wanaume hawana kitu like they look for specifically. Ni tu if you got this, if you got, let me nisamehe see you. If you got a booty and if you don't got a booty. Hiyo tu ndio category wako nayo. Si kama sisi, we look for intelligence,
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
we look for compassionate people, we look for people who are.
Ambao wanajituma, si ndio? Now the point is, mimi naweza kuona ukitoka huko mbele, huyu ni Magdalene, kako na sura nzuri, amelengeta barabara, macho yake malegevu, pua la upanga, shingo la kiuno cha nyigu, lakini atakaponipita hivi ni boxy. How do you expect me nikufuate na wewe ni boxy? Really, like you're good on face, lakini huko nyuma ni boxy. We can't go anywhere.
The cooking video is ready.
No, it's the uchoraji thing.
Hatuwezani na Terere. Hatuwezani na Terere. Oh, sorry, the uchoraji.
Hiyo uchoraji wa huyu jamaa.
Oh, mwadhani.
All right.
Mimi hiyo jikokoa.
Jiko Koa imekuweza.
Nafikiria tu kudishi.
Oh, by the way, na mkicheza Collins, because najua yenyewe Collins ni hot cake, tafadhali kumbuka you have a chance to win yourself a jiko koa, yani jiko safi kabisa.
Amekuinfluence.
All you need to do is hashtag TV47 pale, kisha umtaje mwanamke ambaye amekusupport sana this year. As easy as eating a pie.
Nice.
Mamangu,
Anyway, let us close it. Thank you very much for having us with you today, and tufunge na the drawing of Collins mwenye ni
I thought unasema maombi.
Steve Harvey.
hot cake. Yes, Steve Harvey. And then later we're going to have food at least.
Nilikuwa nadhani unaongea.
Niache kuhisi njaa kuhusu hii jikokoa.
Guess what we're cooking?
What are we cooking?
We
Mokimo.
Hey!
Oh yes.
okay, so if you I had a chance
Kiambu, Nyeri County, representing.
Unaona wenye wamefurahi. Mimi hizo sikulelewa nazo. Me, I'm used to kienyeji and ugali and msee.
Say, let me tell you, if you eat mokimo, you will never go back.
when I was at the university, I'm sorry to say this, I had a chance to date two married ladies because hawa watu walikuwa wanapika mokimo buda.
Mokimo is big. Excuse. Haujapata wa Kiambu na Wanyeri, tukafunge.
Kitu kimoja, kitu kimoja, shida ya mokimo.
Tukafunge.
Ngoja kabla.
Tukafunge.
Kama utakunywa maji ukikunywa mokimo, ukikula mokimo, usipokunywa maji, buda utaenda na kijiti.
Magdalene.
Thank you very much for tuning in to Gumzo Mtandaoni and what was trending today. So make sure to also send us, be sending us your memes so that we can also end videos. And tomorrow we're going to be doing a challenge, so look out for that also. And tomorrow is also Hustle Mashinani with your girl, Magdalene Wanjiku. So make sure to tune in. All right.
Hii Kiingereza inatokanga wapi? Kwa sababu tukiwa na wewe si.
Riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi, ndiyo maneno ya wahenga ambayo dhahiri shairi yametimia kwa Collins Omondi Okello, gwiji wa kuchora mjini Kisumu. Picha ya mchekeshaji mashuhuri ulimwenguni Steve Harvey na habari za kualikwa kukutana naye Afrika Kusini ndiyo chanzo cha sisi kumtafuta Collins atujuze zaidi. Anatueleza alichora picha ya mchekeshaji huyo na kuiweka mtandaoni kama kawaida yake, huku akiongeza kuwa alishangazwa na jinsi picha hiyo ilivyosambaa hadi kumfikia mchekeshaji Steve Harvey.
Si vizuri, niliweka tweet alafu nikaomba Wakenya wanisaidie kuretweet. They did, they came in huge numbers. I'm really thankful for Kenyans on Twitter especially, and of course other members of other African countries. And then akaretweet, alafu of course celebrities pia kuna wenye walinisaidia kuretweet, and I'm really thankful for those guys. Yes. So we just shared the details and then wakasema they'll contact me when the time is ripe.
Akiwa kwenye karakana yake ya kazi, michoro ya aina mbalimbali ndiyo inayotukaribisha. Na je, safari ya uchoraji alianza lini?
Nianza nikiwa mtoto mdogo. Imekuwa passion yangu kutoka kitambo. Yes. Primary school. Alafu nilikuwa naambiwa mimi najua kuchora na watu wengi. Classmates, teachers. Actually nilikuwa nachora charts za shule. Chukua hiyo.
Anasema ameweza kuchora watu mashuhuri humu nchini ikiwemo rais wa sasa Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na hapo ndipo maisha yake yalibadilika kwa kiwango fulani.
Yeah, nimechora watu kadhaa, public figures wa Kenya, wenye nchi zingine pia. Nimechora President Uhuru Kenyatta, Prime Minister Raila Odinga, former Prime Minister. Nimechora the late Bob Collymore, Jeff Koinange, the list is long. Nimechora wengi sana. My biggest breakthrough ilikuja vile President Uhuru alini invite State House nipeleke picha yake. That is when my limelight ilitokea haswa.
Collins hutumia kalamu aina ya penseli na makaa kufanikisha kazi yake ya uchoraji.
Pencil artist is someone who uses pencil, graphite, color pencil, charcoal pencils to draw on paper or board, whichever surface it is. Yes, full-time artist. That is what I breathe, I eat, I live. Yeah, I'm a full-time artist. Sifanyi kazi ingine tena. Huyo anaitwa Tyler Perry. One of my inspirational Celebrities. Hao ni watu wanani-inspire sana. Yes. All the people wenye nimechora from my own personal will ni watu wameni-inspire. Yeah, generally watu wananipatia ile motisha ya kuendelea with my talent. There are people who are at the peak of their talent and skills. Yes, so hao ni watu wananimotivate. Yeah. So hii photo ilini take around 60 hours kuifanya. Na pencil, charcoal, color pencil, yeah, na graphite.
Vilevile Collins anatudokezea kuwa yeye huwa halipishi mtu bali huchora kama burudani kwake.
Mimi nachora and then I post online just to see the reaction of guys. And then if it impresses the subject, then they contact me. Yeah, hivyo. Well, the reason why